Tupo katika boma la Daktari Eseli Simiyu, mbunge wa Tongaren, awali akiongoza eneo pana la Kimilili, kabla iweze kukatika katikati na kuwa na Tongaren na Kimilili.
Kimilili, yes.
Bila shaka tutakuwa tunazungumzia masuala mengi kweli kweli. Amekuwa mstari wa mbele katika yale tumekuwa tukishuhudia katika chama cha Ford Kenya. Of course we'll also be talking about that. Na kando na hilo tutakuwa tunazungumzia maendeleo katika eneo bunge la Tongaren, eneo ambalo watu wengi ukiwauliza watakwambia changamoto nambari 1 katika eneo bunge hili ni barabara. You'll actually confirm ama upinge, barabara tatizo.
Na ni kweli kabisa, hiyo ni kweli kabisa. Changamoto kubwa sana TongarenConstituency ni barabara, na inakuja hivyo kwa sababu ukiona ile kwa Kiingereza unaita road network.
Yes.
Road network ya Tongaren ni kubwa sana kuliko eneo lingine lolote. Kusema hata hapa mahali tuko kuingia TongarenConstituency, ukitoka Eldoret kuna njia mingi sana za kuingia.
Yes.
Alafu huku ndani kwa sababu ilikuwa mashamba ya wazungu, huko ndani wakati mashamba iligawana, kuna barabara nyingi sana huko ndani.
Yes.
So iko na very extensive road network. Lakini jambo lingine ni kuwa mchanga ya huku ni mchanga ya rutuba. So kuweza kukarabati barabara sawasawa inahitaji pesa nyingi. Jambo lingine ni kuwa Tongaren ni eneo kubwa, na zile pesa tunapata za barabara hapa ni zile zile pesa Kimilili inapewa, ni zile zile pesa Webuye East inapewa. Na Webuye East wao Kimilili, kumbuka, ni eneo ndogo. So tunapata the same amount. So lazima tuangazie, tuone ni gani tutatengeneza mwaka huu, tuache zingine mwaka ufuatayo tutengeneze. Jambo la pili kwa hiyo changamoto ya barabara ni kwa vile watu wengi hawajaelewa barabara gani ni za mbunge na barabara gani ndizo za kaunti, na hii inaleta changamoto. So unakuta tuseme kama kwa upande wangu zile barabara nasema ziko kwa mikono yangu ni kama hii sasa iko Kenya National Highways Authority, Sikhendu kuenda Naitiri kuenda mpaka Turbo. Hiyo iko Kenya National Highways Authority. So hiyo naweza sema iko chini yangu. Zingine za Kenya Rural Roads Authority KeRRA ni kama kutoka Nyange kuenda River Nzoia, kutoka hapa Wabukhonyi kuenda Ndalu, kutoka Ndalu kuenda Brigedia. Ni barabara karibu tano ndizo ziko kwa mikono yangu. Hizo zingine zote haziko kwa mikono yangu. So kile kitu tunafanya tukiweka savings, tukitengeneza hizi barabara tufanye savings, tunajaribu kutengeneza zingine tena. Kama saa hizi tunajaribu kutengeneza Mahonge Wekulo, na hiyo barabara iko chini ya county. Changamoto nyingine inaleta shida ya barabara ni hii West Kenya Sugar. Wakati West Kenya Sugar wamekuja hapa na wakaanza kupanda miwa, wakulima wakaanza kupanda miwa, hizo matrakta ndizo zinazidi kuharibu mabarabara. Mbeleni tulikuwa na matrakta nyingi sana hapa skimu. Matrakta hapa ni nyingi kuliko mahali pengine, so pia ilikuwa inaleta changamoto. Sasa ile ya West Kenya pia imeongezeka, imeworsen the situation.
Worsen the situation. Have you umejaribu kuweza kuzungumzia swala hilo na labda usimamizi?
Lakini yeah, nazungumza nayo kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilifanya lobbying kabisa, ndio hiyo factory kuja hapa, kwa sababu nilitaka watu yangu wapate ajira na wakulima waweze kudiversify. Ni kulima tu mahindi peke yake na bei, na wakati wanavuna bei inaanguka. So nikasema wapate mazao mengine wanaweza kulima. So nili campaign sana, nili lobby kabisa ndio hii factory ikaja hapa. So nimeongea nao kuhusu maneno ya barabara, lakini wao wanasema wanalipa cess kwa county ya Kakamega na county ya Bungoma na county ya Trans Nzoia. Lakini isitoshe hivyo huwa wananisaidia wakati barabara imeharibika sana mahali, nikienda pale kwa factory ni waombe, huwa wanatoa mashine inaenda kutengeneza. Kuna saa zingine mashine zimeenda kule headquarter yao Kabras, hapo tunakuwa stuck. Lakini wakati wako na mashine hapa huwa wanasaidia vile wanavyoweza. Saa zingine natoa pesa zangu kwa mfuko, naweka mafuta ili waweze kukarabati. So changamoto ya barabara kubwa kabisa.
Yes. Ni changamoto kubwa. Unaweza ukasema kwamba serikali ambazo zimekuwepo zimeweza kutelekeza Tongaren kimaendeleo, hasa zaidi tunaporejelea sekta ya barabara.
Nafikiria ile kweli wamefanya kwa sababu kama hii barabara ya Sikhendu Turbo imekuwa kwa budget miaka nenda miaka rudi, inawekwa pesa, ikifika wakati ya kufanya tenda inakuwa Reallocated somewhere else. Tunapigana, inakuwa reallocated. Tunapigana kama wakati huu tupigana na Ayub Savula, mbunge wa Lugari, ili tuweze kuweka kwa budget. Kitambo na kitambo tunaweka kwa budget, tunapata barabara ilihamishwa kutoka Kenya National Highways Authority ikapelekwa KeRRA. So kurudi tena KeRRA, tujaribu tuhamishe hii barabara irudi Kenya National Highways Authority, kwa sababu hii ni barabara inakata counties tatu, Trans Nzoia, Bungoma na Kakamega. So inatakiwa iwe Kenya National Highways Authority, lakini wakati iko pale na kuna pesa wanaihamisha ili waseme hizi pesa sasa zimekosa kazi. So sasa tumepigania imerudi tena Kenya National Highways Authority. So kweli serikali kuu ni kama imetutenga kwa upande ya barabara. Lakini hata kama nimesema wametutenga, lakini hivi majuzi wamekubali kuungana na county government ili hiyo lami ya kutoka Naitiri kuenda Misikhu imalizike. Na hata vile tunaongea kwa sasa tumepiga hatua kubwa sana. Hivi karibuni itaanza kutengenezwa.
Unapozungumzia Tongaren mwenyewe umesema kwamba ni eneo pana kweli kweli. Ili hali you are managing ukiwa mbunge wa Tongaren na Kimilili wakati ilikuwa eneo bunge moja.
Yes.
How was it? So hectic?
Ilikuwa hectic, ilikuwa nikiwa nafanya kazi pande ya Kimilili naishi Webuye. Kwa sababu nikikaa hapa wananchi watakuja wanifungie kwa boma, sitafika Kimilili. So ilikuwa nikifanya kazi pande ya Kimilili nakaa Webuye. Kwa wiki moja nikiingia Kimilili nikifanya kazi. Kama nafanya kazi hapa katikati nakaa hapa nyumbani. Kama nafanya Ndalu naenda nakaa Kitale. Ndio niweze kuwafikia rais. Lakini siku hizi vile ilikatwa, sasa mimi nakaa tu hapa. Naweza kutekeleza yote.
Kwa faida ya mtazamaji wa West TV na vile vile msikilizaji, Tongaren ni eneo ambalo unaweza ukalidefine vipi? Tueleze kidogo kuhusiana na eneo bunge lako hili la Tongaren.
Hii ni settlement scheme. Yaani ilikuwa ile mashamba makaburu walikuwa wamenyakua wakati wa ukoloni. So wakati tulipata uhuru ndio wakoloni wakaondoka, alafu kupitia Settlement Fund Trustees, kupitia kwa UK government Settlement Fund Trustees kukatengwa pesa fulani ili wale wenye walihitaji kuchukua shamba walikuwa wanachukua loan hapo na kununua shamba. Ukiona documents za zamani, kama nyinyi vijana mnaweza cheka, unaweza kuta mtu alichukua labda eka 15 na ile pesa alilipa haifiki 1,000 na ilikuwa loan juu yake. Nyinyi mnaweza ona kama 1,000 ni kidogo saa hizi, lakini miaka ya 63 64 1,000 ilikuwa pesa mingi sana, hata mtu angeweza kuweza. So alikuwa analipa deposit labda 10 shillings na anachukua loan ya 910 shillings. Alafu anaanza kulipa akiuza mahindi yake analipa, akiuza maziwa analipa, na ilikuwa na gain interest, ilikuwa na gain. Hata kufikia sasa kuna wengine hawajamaliza kwa sababu ile ina gain interest, sasa inakuwa pesa mingi, lakini wakati ule that was a lot of money. So ikamaanisha kwa wale wenye walikuja kusettle kwa settlement scheme sio Wabukusu peke yake, ingawa iko Bungoma County ndio Wabukusu ndio majority, lakini ilichukua watu kutoka Kenya nzima, watu kutoka Western nzima. Vile mliteremka hivi mkija, lile boma la kwanza ni la Mjaluo, na lile boma mliwacha pande ile ingine ni la Maragoli. So hapa tuko mchanganyiko maalum. Hata kuna dereva wangu mmoja hapa anatoka huku juu, yeye ni Mteso na yeye anatoka hapa. Kuna bodyguard wangu mmoja hapa anaitwa Njuguna, yeye ni Mkikuyu, ni mzaliwa wa hapa. So hili eneo lina watu kutoka Kenya nzima. So kwa vile ni settlement scheme ni kama cosmopolitan, na ukipata ukiwa cosmopolitan hivyo, unless watu waungane pamoja, kupata maendeleo inakuwa ngumu. So kuwaleta pamoja ili waweze kusemezana na watoe kauli moja, hilo ndio changamoto kubwa. Lakini sana sana kuna positives yake, kwa vile sasa huku huwezi enda kwa maneno ya ukoo ati clan sijui nini, hapana, haiwezekani kwa sababu ya hiyo mchanganyiko, na hiyo inasaidia kwa sababu unajua sometimes clan politics huleta shida nyingi sana. Hiyo hapa haiwezekani, haiwezekani kabisa. So tunaweza sema hapa ni mchanganyiko kabisa. Sasa ukifika pande hii sasa, ukienda pande ya Kibisi utakuta Tachoni ni wengi, na hao Tachoni wako constituency nzima mpaka kule Ndalu utawakuta.
Kwanza ukienda mahali kama area za Ndalu na area zingine za Tongaren utakuta Kikuyu ni wengi. So ni mchanganyiko kabisa, kabila zote za Kenya ziko hapa.
Kwa hivyo hapo huwezi cheza siasa za kabila langu, klani yangu, itakuwa changamoto pia.
Kwanza sana sana ukiwa unatoa hotuba na unataka kila mtu asikize, lazima utumie Kiswahili. Okay, kuna wale wamezaliwa hapa wanaelewa Kibukusu.
Yes.
Hata wengi wao wanaongea Kibukusu kwa sababu Wabukusu ndio majority. Lakini ukiingia ndani ndani utakuta huyu ni Mteso, huyu ni Maragoli, huyu ni Munyore, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo.
Mjaluo na kadhalika.
So ni hiyo mchanganyiko hiyo.
Unaweza ukasema umaskini ni mojawapo ya changamoto ambayo inakumba wakazi hao, kwa sababu unajua mtazamaji anaposikia mashamba kubwa makubwa, anasikia chakula kwa wingi.
Hiyo
Would you say poverty is a challenge here?
Mbeleni tulipokuja settlement scheme, poverty haikuwa juu sana. Lakini kwa sasa kwa sababu ya kugawana mashamba, unakuta mtu alikuwa labda na eka 15 amegawa vijana wake kwa sababu ya tradition zetu, unagawa vijana. Sasa unakuta kijana ako na ekari 2 hawezi kulima hiyo akajimudu na hiyo. Kuna wengine nao wameuza, anauza ekari 1 leo, kesho anauza nusu eka, kesho. So hiyo yote imechangia kuongeza umaskini, kwa vile sasa ukulima hauleti hiyo faida yenye walikuwa wanatarajia, ingawa kuna njia ya ukulima yenye inaweza leta faida hata kwa ile shamba ndogo. So ndio tunajaribu kuwaelimisha hapo, ili ukiwa na nusu eka au point unaweza fanya zero grazing. Na mimi wanawaeleza, mimi nikiona umeingia kwa road reserve umepanda napier grass, mimi nakupigia makofi. Najua huyu anajua, ana akili, anajua kile kitu anafanya. So lazima tu diversify. Hata kwa sasa mimi nawaeleza hivi, ndio factory iko hapa ya miwa, lakini kama uko na shamba usipande miwa shamba lote. Chukua kiasi, panda miwa. Chukua kiasi, endelea na mahindi. Chukua kiasi, fuga ng'ombe. Chukua kiasi, sasa tumeanza kuleta avocado. Jaribu pia panda avocado.
Unajua nimekuuliza swali hilo kwa sababu ninapowahoji waheshimiwa wabunge, maseneta, magavana na kadhalika, ukifika katika boma lake kama sasa hivi utapata watu wamejaa hapo wanakusubiri.
Tumeleta pia kahawa.
Ukiingia kuna wale unaingia nao, kuna wale utapata wamekusubiri, inakuwa ni hili lile lile jingine.
Yeah.
Naona kwako hapo kumetulia, unaweza hata keti hapa nje tu na utulie. Ni kwa nini lakini? Ni kwa sababu ya culture.
Kwa vile hawakuwa na habari kuwa niko, kwa sababu nimekuja tu direct na kuenda kwa shughuli kule Soisambu Mitua. Nilikuwa napeleka basi ya shule ya St. Juliana. So hawakujua niko. Saa hizi ndio wameona nikiingia.
Kwa hivyo tutarajia wanaanza kuingia sasa.
So lakini muda pia umeyoma. Kile kitu iko, hawa watu wananipa heshima. Asubuhi wanaingia. Lakini ikifika mchana kama sasa saa 10, saa 11, hapana, huwa wananipatia nafasi.
Naona hata una gate bwana.
Na sina gate. Hiyo sijawahi weka gate.
Kwa nini?
Sijawahi weka. Unajua watu walikuwa wamezoea kuingia hapa kabla mimi kuwa mjumbe.
Aha.
Sasa nikiweka gate nitakuwa nawazuia. So sijaweka gate.
Kwa hivyo hivyo ndio unaishi na watu wako, kwamba wanaweza kuona wakati wote, wanaweza ingia hapa wapate huko ama huko, hivyo hivyo
Yeah. Yes. Wanaweza ingia. Yeah. Wanaingia wakati wote, sina gate, wanakuja, tunaongea, tunafanya, tunapanga mipango zetu. Lakini muhimu ni kuwa pia wao wako na heshima. Wako na heshima kwangu. Sijawahi ona hata kama imejaa hapa umati gani, sijawahi ona wakipiga kelele hapa. Wananipa heshima. Hiyo ndio mimi nawapenda kwa jambo kama hilo. Na vile nilikuambia tuko mchanganyiko maalum. So wote wako na ruhusa ya kuja. Lakini jambo kubwa sana ulikuwa umesema changamoto hiyo, umaskini yenye imekuja kwa sababu ya mashamba kuanza kupungua. Hiyo ndio lazima tutatue. Tulikuwa tumeanzisha dairy program pale Naitiri, tumeanzisha Tongaren, iko ingine Ndalu, kuna ingine tumeweka milk cooler, ingine kule Msembe Kibisi. Lakini wale wamesimamia hii milk cooler ya Naitiri mbeleni walikuwa wamefanya vizuri sana na Dafa, lakini wale walichukua kwa wale waanzilishi wameiangusha. Itabidi tuingie pale tena tuweze kutengeneza upya, kwa sababu hiyo dairy inasaidia sana. Unajua dairy, hata yule mama mkongwe akiweza hata kupata tu lita 1 kwa siku apeleke pale. Unajua hiyo lita 1 ni shilingi 30 kwenda 35.
kwa kila siku inasonga hivyo hivyo.
Yes. Yeah. Kitambo mwezi uishe, mama anapata 1000 yake moja. Hajawahi kuona 1000. Na ilikuwa imesaidia sana. Ndio maana nimeambia wenzangu lazima tuingilie hiyo na Dafa, tuikarabati upya iendelee kusaidia wananchi.
Kuna milk cooler ingine kule Ndalu, pia waendelee na hiyo, kwa sababu tukidiversify income, unapata kwa maziwa, unapata kwa mahindi, unapata kwa nini, kwa kahawa. Hasa mimi hapa ni mkulima wa kahawa. Unapata kwa avocado. Yeah, diversify. Ukidiversify, kama mwaka huu mahindi hayajaleta bei mzuri, labda utapata kwa kahawa. Kama kahawa mwaka huu haijaleta bei mzuri, labda utapata kwa maziwa au kwa avocado. Lazima tufanye hiyo diversification.
Mtazamaji anapozungumzia kahawa, by the way, ana mpaka kinu chake pale nyuma, ana kinu cha kusiaga kahawa.
Yes.
That's good, mheshimiwa.
Yeah.
Tuzungumzie viwango vya elimu. Viwango vya elimu vikoje Tongaren, na labda wewe mwenyewe unaweza ukasema umechangia vipi katika kuboresha viwango hivi?
Elimu imeanza kuimarika. Wakati tulikuwa mwanzo mwanzo, wakati settlement scheme ilianza, tulikuwa na shule chache mno, na wazazi wetu walikuwa wanachangia shule za Kimilili kwa sababu yote ilikuwa Bungoma East, so walikuwa wanachangia shule za Kimilili. Wakati imekatwa, na kabla haijakatwa nilianza kuwaambia, "Sisi lazima tuanze kujitegemea, hii sehemu itakatwa." Wakati imekatwa, sasa tumeona lazima tujitegemee, na imechukua muda, lakini kwa sasa vile naona matokeo imeanza kuimarika, kwa sababu mbeleni kutoka kwa local schools kupata yule ameenda university ilikuwa wachache mno, lakini siku hizi ni wengi. Unakuta kila shule inapeleka vijana kwa university au kwa technical colleges. So hali ya elimu inaendelea kuimarika, na isitoshe hivyo, tukishirikiana na wananchi tumejenga shule nyingi mpya zenye hazikuweko, kwa sababu tunatoa CDF, wao pia wanafanya harambee na hivyo, na alafu walimu wakuu pia wamejaribu, kwa sababu kuna hizi pesa wanapata za capitation na vitu kama hizo, pia wanajaribu, wana save something ili kujenga shule. So naona kama walimu tumeshirikiana na walimu na wananchi, tumeongeza shule nyingi, hasa za msingi na za upili. Tumeongeza shule nyingi sana. Hata kule nimetoka, hiyo shule pia tulianzisha nikiwa mjumbe. Pale nilikuwa nawapelekea basi. Na mwaka unaopita wale wenye wamepeleka university sasa ni 26. Na mbeleni walikuwa hawapeleki mtu. Sasa ni 26. Kutoka 17 mwaka juzi, sasa wamefika 26. Ukienda hapa shule ya zamani Naitiri High School, ilikuwa imeanguka chini kabisa. Lakini tulipata mwalimu mkuu mzuri sana anaitwa Kuto. Yeye ndio ako pale sasa. Hii mitihani ya mwaka uliopita Naitiri ndio ililead. Walikuwa na more than 68 direct entries. Mbeleni walikuwa 10, 12 nini, lakini naona hali ya elimu inaendelea kuimarika. Na CDF sisi hulipia wale watoto wanaenda national schools. Nimeona namba ikiongezeka, namba ikiongezeka. Kwanza kama mwaka huu kabla ya COVID, zile pesa tulipeana kwa bursary za wale watoto wanaenda national schools was the record. Haijawahi kuwa hivyo. So naona kama kiwango ya elimu inaendelea kuimarika, na mimi naendelea kusihi tu wazazi waendelee kusupport watoto wao, kwa sababu najua siku hizi shule nyingi ni day schools. Waendelee kusupport watoto wao, na walimu waendelee na hiyo jitihada yenye wamekuwa nayo. Kwanza walimu nawashukuru sana, kwa sababu unakuta shule iko na walimu wawili wa TSC, wale wengine wote ni wa board, lakini unaona matokeo, unashukuru Mungu na unashukuru walimu.
Ni kitu gani kimoja ambacho unaweza ukasema kwamba wewe kama mbunge hadi leo, when you look back, wakati ulikuwa hujakuwa mbunge hadi wakati sasa hivi umekuwa mbunge, when you look back, you find yourself smiling?
Okay, let me start with what makes me not smile.
Yes.
Kuna program nilianza pale Tongaren kuweka maize milling plant. Hiyo project bado haijakamilika, ingawa majengo iko, tumemaliza majengo, lakini sasa kuequip ndiyo imenikula kichwa sana mpaka hata ikakula na mfuko. Tuna import machinery kutoka China na Wachina wanakula kona. Wanasema sasa lipia ushuru, na tayari tulikuwa tumelipa pamoja na ushuru.
Naam.
Hiyo ndio inanikula kichwa kabisa, kwa sababu mi husema kuwa since we are an agricultural economy hapa, lazima tuanze value addition. Na hiyo milling plant hiyo ni moja ya value addition. Kitu ingine yenye inanikula kichwa, kuna viwanda tuliweka small value addition units na tukawaachia vijana na kina mama, wakani let down. Kama hapa kuna animal feeds production unit fully equipped, tukapatia women sacco, Wakairun for about one year na wakafail. Kuna sunflower oil press kule Mbakalo, tukapatia youth wao, hata to get off the ground walinunua tu sunflower na kuweka pale na ikaharibikia hapo.
Why did they fail?
Because I think niliwapatia nafasi wenyewe wachaguane, na unajua saa zingine wale wanakimbia kuchaguliwa sio watu waadilifu na sio watu waaminifu, ndio wakaangusha hiyo. Ni kama sacco ingine ya youth sacco ingine ilikuwa pale Tongaren, hiyo pia wanachagua watu wenye sio waadilifu na sio waaminifu, wanakuja wanaiangusha. So those are the things that make me sad, but the things that make me happy nikiangalia ni vile dairy inaendelea, kwa sababu wakati nililelewa hapa settlement scheme, kama mimi karo ilikuwa inalipwa kutoka kwa maziwa. Kila asubuhi tukiwa holiday nyumbani, tulikuwa tunaamuka karibu saa 11 tuende kukamua ng'ombe, kwa sababu lori ya kuchukua hiyo maziwa ikipeleka KCC Kitale ilikuwa inapita by 6 imechukua maziwa. Ukichelewa, na dairy ndio ilikuwa driving force ya economy, kwa sababu dairy unalipwa kila mwezi, while mahindi unangoja unalipwa once a year, kahawa unalipwa once a year, lakini hiyo sasa ina drive economy ilikuwa hiyo dairy. Hiyo dairy wakati Kitinda ilianza kule Bungoma, tukawacha kupeleka maziwa Kitale, na wakaleta tu milk cooler za 1000 liters kila mahali. Wakulima wakapeleka pale maziwa, ikapelekwa Kitinda, hawakulipwa, hawakulipwa na dairy ika crash. So tumeanza kuiinua tena, na mimi nashukuru kuna wengi wameona uzuri wa dairy na wameingia ndani wameanza kufanya dairy na wanaendelea kuongezeka. Ile changamoto tuko tunayo vile nimekueleza hii ya Nadafa, tutarekebisha hiyo, alafu ile ya Ndalu pia ifanye kazi, ya Msembe ifanye kazi, ya Tongaren ifanye kazi. Hizo milk coolers tayari ziko. Ile ya Msembe ni 3000 liters, ile ya Ndalu pia ni 3000 liters, na ile ya Ndalu tulisaidiana na World Bank. Walitujengea the milk plant, alafu ministry ikaleta cooler. Ile ya Msembe CDF ilijenga ile nyumba, alafu county government ikaleta cooler. Kama Tongaren pia cooler imeletwa na county government, lakini hii ya Naitiri, mkikumbuka mwaka ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2012 au 2011 wakati Kibaki alitembea huku ndipo akazindua hiyo cooler. Hiyo pia ilikuwa ya World Bank. CDF ilijenga, alafu World Bank ikaweka cooler. Lakini hivi majuzi pia county government imeongeza cooler ingine. Kwa hivyo hapa Naitiri tuko na capacity ya 8000 liters, 3000 na 5000 inakuja 8000 liters. So hiyo mahali ya dairy hapo ndio nataka niangazie zaidi.
Unahisi kwamba, najua eneo hili kwa kiwango kikubwa kuna upanzi wa mahindi umezungumzia, vile vile miwa.
Yeah.
Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na uchumi wa eneo la magharibi kutegemea sana miwa na vile vile mahindi. Maybe it's high time we need to rethink.
I think kile kitu tunatakiwa tujue ni kuwa Western sana sana watu ni wakulima. Sasa tu harness hiyo ukulima ili iweze kuwaletea mapato yenye wanaweza kutumia kujimudu nayo. Hilo ndio swala kubwa, kwa sababu kama ni ukulima, si lazima iwe mahindi peke yake, si lazima iwe miwa peke yake. Kuna several things zenye tunaweza fanya na ziweze kuletea wakulima mapato ya kutosha. And inahitaji sisi viongozi tukae chini na the agricultural sector, hasa watu kama KARI, Kenya Agricultural Research Institute, ili waweze kutuambia mmea gani unafanya vizuri wapi, ili tukikaa chini tukisema fulani, nyinyi pandeni hii, nyinyi pandeni hii, na hata wakipanda hivyo, kama hii mahali mmekaa sasa inaitwa Macadamia Village. Wengi wanafikiria sisi atu Western Bungoma hatupandi macadamia, lakini hii inaitwa Macadamia Village kwa sababu kuna macadamia nyingi sana hapa. So kuna nafasi ya value addition, badala ya watu watoke Thika kuja kuchukua macadamia hapa waende wa process Thika, there's a business opportunity yenye watu wanaweza kaa chini wakaanzisha a macadamia processing unit, pia wao ukipeleka a finished product. So there are a lot of opportunities, lakini inahitaji sisi viongozi wenyewe tukae chini, tusemezane, tukubaliane ni njia ipi tunataka kuelekeza watu wetu, kwa sababu kama tutaelekeza watu wetu Sisi viongozi ndio tutaathirika, kwa sababu wananchi wanasema, "Ah, huyu anakula na sisi tunaumia." Kumbe ukimpatia mwelekeo na aweze kujimudu mwenyewe itakuwa afadhali. So kuna
Lakini kuna juhudi za kumaanisha kutoka kwenu nyinyi viongozi, sio wewe specifically, lakini kijumla, kwa sababu wanasiasa wengi wanapenda hali ya wananchi kuwategemea in the form of handouts wakati wa kampeni, kupata kiti tena na tena.
Hii itakuwa makosa kubwa sana kwa sababu wananchi wakisha kuchagua lazima uangazie maslahi yao, na ukisema wataangazia maslahi yao kutoka kwa mfuko yako utakuwa unadanganya, hutaweza. Lazima uwasaidie wajimudu wenyewe. Na mimi tangu nichaguliwe hiyo ndio nimekuwa nikifuatia, ndio nika negotiate na West Kenya waje hapa ili ni diversify pia miwa iwepo. Ndio nikaanzisha ukulima wa kahawa ulikuwepo, lakini haukuwa kwa hali kubwa. Lakini sasa kwa hii constituency kuna watu wengi sana wanapanda kahawa. Kuna hii Mahanga ndiyo ilikuwako coffee factory, lakini sasa tunataka tuanzishe ingine kule Kibisi na tuanzishe ingine kule Ndalu ili tuwe na three coffee cooperatives. Pili, ya tatu, this year kupitia kwa Ministry ya Water niliweza kupata 5000 seedlings, na hapa mimi mwenyewe nilikuwa nimefanya grafting ya 3000 seedlings zikawa 8000 seedlings, na hizo zote nimedistribute kwa wakulima. Sio wale wako wananunua, hizo zilikuwa na distribute free ili waweze kudiversify, kwa sababu kama tunaweza diversify hivyo, kwa sababu avocado inachukua 2 to 3 years ndio waweze kuanza kuvuna, na tayari nimeanza kuongea na wale wenye waweza kuchukua hiyo avocado. Nilikueleza hii village inaitwa Macadamia Village. Macadamia ndio sijapata kwa wingi, lakini hiyo pia nikipata nataka niingize kwa wakulima pia waweze. The idea is to diversify the income. Ukidiversify the income, ili anajua atapata mapato fulani, ataweza kulipa karo ya watoto wake, yeye mwenyewe ataweza kujimudu, labda ajenge kanyumba kazuri, awe pia anaendelea na maisha yake, anaweza atapata pesa ya kutosha kuinvest mjini. Unajua ukiinvest mjini, hiyo pia ni faida kwako. So lazima hiyo yote tufanye. So ukisema ati kiongozi unataka watu wako wabaki chini, ndio huo ukiwasaidia wewe peke yako huwezi, hutaweza.
Utaweza. Daktari Eseli Simiyu bila shaka ni mbunge wa Tongaren. Tupo katika boma lake, maswala mbalimbali tunayazungumzia hapa. Najua mtazamaji unasubiri sana kuweza kusikia siasa za Ford Kenya. Of course ni swala ambalo lipo kotini, kwa hivyo huenda tusilijadili sana, lakini atazungumzia kwa kiasi kizuri, na vilevile ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya. Atakuwa ananiambia ni katibu mkuu wa upande gani? Katibu mkuu kijumla, na vilevile kuna upande huu mwingine, kuna mjadala mkubwa kuhusiana na swala hilo zima. Apparently from what you telling me, inaonekana kazi nzuri umeifanya na kumekuwa na utafiti ambao umeweza kufanyika juzi. You came third in Bungoma kama sijakosea, baada ya Didmus Kapondi.
Personally siamini hizo vitu kwa sababu ukichaguliwa you are not in competition. We are not in competition. Kumbuka ukijaribu kulinganisha eneo bunge la Tongaren na Kimilili, hiyo ni makosa. You are comparing oranges to mangoes. Kimilili ni sehemu ndogo sana. Kimilili ni kama hii milima na Mbakalo. Okay? Ingawa wako na ward 4 na hii ni kubwa. Ni kama kulinganisha Webuye East hapa na ward 3 kulinganisha na Kanduyi na ward 8. No, we are not in competition. All of us are operating in different environments. Yeah.
So you have an issue with the results, or you have an issue with, you don't think it's logical even to do the research?
No, I don't. I don't believe in them. I don't believe in it. It's good to research, but I usually believe the research yenye National Government CDF Board, board ya Nairobi. Hiyo ndio mimi naamini, kwa sababu they go through audit. Okay, hizi pesa zimetumika kihalali au sio kihalali, na zimekuwa applied properly. Kuna results, positive results. So mi naamini utafiti wa National Board. Yao wengine hawa, remember, mtu akileta utafiti lazima kuna mtu amemtuma. Wewe huwezi kujitokeza tu ufanye utafiti, lazima umetumwa. So unless they tell us, mimi ni Tifa, nilifanya hii utafiti ikiwa nimelipwa na fulani. Okay? Mimi ni hii ilikuwa Infotrack, nilifanya hii utafiti, hii utafiti ilikuwa sponsored na fulani.
Otherwise I don't believe.
So to some extent, do you think kuna watu ambao because kulikuwa na so many rumors kwamba inawezekana baadhi ya wabunge walikwenda kule, wengine waliitishwa hongo. Wewe mwenyewe uliitishwa hongo?
Well, mimi hakuna mtu ataniitisha hongo kwa vile wananielewa na sitapeana hongo, wanajua.
Yes.
So hiyo, lakini sidhani ni hivyo, na hata kama ni hivyo ni makosa sana. Lakini mi nasema tangu nikuwe mjumbe from 2007, hizi maresults zimekuwa zikikuja. Me, I don't bother with them. I don't, because they will divert you from what you are doing. I'm not in competition with the others. Mi nafanya kazi yangu hapa Tongaren.
Dr. Eseli, will you say ugatuzi umefanya kazi hapa Tongaren?
Naweza sema ugatuzi umefanya kwa kiasi, kwa sababu kumbuka ile barabara ya kutoka Brigadier kuenda Misikhu, county government imefanya kutoka Brigadier mpaka Naitiri, ingawa hawajakamilisha pale Nasianda, bado ni pabaya sana. Alafu kutokea hapo ndio national government inapeleka Misikhu. So naweza sema county government tumeona, na tena siku hizi kwa mahospitali kuna dawa. Mbeleni hakukuwa na madawa, lakini siku hizi nikiangalia kuna dawa, sio kama zamani. Kwa haswa hapa Naitiri, kwa sub district hospital, naona hata upasuaji unaendelea. Tuliungana na Safaricom Foundation tukajenga operation theater hapo. Hiyo kupitia kwa ugatuzi wame operationalize hiyo theater. Na nikitembea humu naona kuna renovations zinaendelea kwa ma health centers na vitu kama hizo. So kwa upande wa health nimeona. So nafikiri ugatuzi utasaidia zaidi kama watagatua pesa zaidi, kwa sababu ile kitu waligatua ni mishahara, kwa sababu the devolved functions kama health, agriculture, hao wote walikuwa tayari waajiriwa wa serikali. Sasa wakagatuliwa na mishahara ikaletwa kwa county. Wanasema wanakuwa wamepatia county bilioni 7 na nyingi ni ya mishahara. So ile inabaki ya development ni kidogo, ile inabaki ya development. Lakini tukigatua pesa zaidi, labda tutapata maendeleo zaidi. Lakini kitu muhimu, kule kwa national government hatuwezi kuficha haya, kuna ufisadi mwingi sana, na inaonekana ufisadi kiasi pia umekuwa devolved huku chini, na ubaya ya ufisadi ya huku chini inaanza na ile the enforcement officer.
Awali yes.
Unakuta mtu anajenga kanyumba kake, wamemfikia, hatujalipa, hujalipa ushuru. Ha, ushuru gani? Mimi najijengea tu kanyumba kangu hapa. So hiyo lazima vitu kama hizo ziangaziwe. So hatuwezi sema hakuna ufisadi. Iko ufisadi na hiyo ufisadi ina damage devolution. Lakini nafikiri wakijitahidi watu watapata mapato zaidi, watapata
There was a general feeling, hasa zaidi mwanzo mwanzo wa muhula wa gavana Wycliffe Wafula Wangamati kwamba Tongaren ni eneo ambalo lilikuwa limetengwa. I remember kulikuwa na maandamano mengi sana kutokea upande huu wa Tongaren. I don't know if you share in the same feeling ama unasemaje kuhusu hilo?
Unajua, ukija huku Tongaren uko mbali sana na Bungoma. In fact, mimi nikifanya shopping, sasa nafanya shopping Kitale, kwa sababu kuenda Kitale hapa ni 30 kilometers na kuenda Bungoma ni karibu 60 70. So sana sana huku pande ya Tongaren, wakati uongozi huko Bungoma sana sana ulikuwa hatufikii. Hata kabla ya ugatuzi, DC wa Bungoma ilikuwa district moja. DC wa Bungoma alikuwa labda anakuja Tongaren once every 2 years, na wakati huo akija, watoto wa shule pia wametoka wanapigia DC makofi. Na hiyo mentality bado imeendelea, lakini nashukuru wale governors wenye wamekuwako tangu Lusaka na Wangamati wanakuja huku mara kwa mara watatembelea eneo hili, lakini sasa tunataka hii ibadilishwe kwa maendeleo. Lakini kumbuka pia kuna limit yenye wanaweza fanya. Kama tumeangazia dairy, unajua dairy ni devolved function. Kabla haijakuwa devolved ndio nilikuwa very involved, lakini sasa niko tu involved kama mwakilishi, lakini niko chini ya county. Hapo wanajaribu. So unajua huwezi, you cannot please everybody all the time, lakini mimi nasema wao pia wajitahidi, hizi pesa za ugatuzi ziweze kusaidia wananchi. Kuna shida moja wananchi wako nayo, wengi wanafikiria hiyo pesa ifikie mifukoni mwao. Hapana, haitawafikia mfukoni mwao. Ni kama CDF. Wengi wanatuangalia sisi wajumbe, wanasema huyu anakula CDF.
Kula CDF unless wewe ni mkora. Ukifuata sheria huwezi. So kitu muhimu wanataka inafaa waangazie ni kuwa okay, kuna CDF imefanya jambo gani? Kama ni shule imejenga, ni shule gani na gani na gani, imegharimu kiasi gani? Hapo ndio wanaweza kusaidika. Otherwise tukiwa na hii mentality kuwa hizo pesa zikuje ziingie kwa mifuko, hatutaenda mahali.
Do you have a problem with the vipaumbele ambavyo serikali zetu za county generally zinakuwa nazo in terms of the priorities? For example, hapa Bungoma kulikuwa na mjadala mkubwa kabisa kuhusiana na dual carriage, masuala ya industrial park, mjadala mkubwa kwelikweli, stadium. Baadhi ya watu wakawa wanahisi kwamba one, they are either concentrated in one area ama one constituency, and then number two, yule mwananchi Tongaren, Mount Elgon kule mashinani, Bumula kule ndani, huenda asiuhisi moja kwa moja. Do you really think we are getting our priorities right as county governments?
It depends. Kwa sababu unajua maneno kama stadiums, unaweza manage kuweka stadium kwa kila constituency. It's possible. Kwanza kama hapa Tongaren tuko na several plots, public utility plots zenye vijana wanachezea football yao. Hizo zinaweza tengenezwa stadiums. So si lazima iwe a mega project. Okay? It can be a small project, middle level project, but with a huge impact. So sometimes kila kiongozi ako na maono yake, anaona afanye hivi. Mimi ukiniuliza hivyo ndio ningefanya. But you see, everybody has their own way of doing things. Kwa upande ya dual carriageway, hapo siwezi laumu sana, kwa sababu hiyo Bungoma hiyo is congested. Congested. Kama ukitoka Mumias, kama kuna kitu kama market day pale, kitambo toke, inaitwa nini hiyo mahali inaanzia?
Chebukube.
Ukitambo toke pale ufike Kanduyi, ufike Kanduyi, yule alikuwa ametoka Mumias atakuwa amefika Musikoma, kwa sababu hiyo time yenye anachukua kuenda round.
Musikoma, Chebukube, yes.
So hapo nafikiri hiyo, na tena lakini mimi nashukuru wananchi wa Bungoma. Apart from hiyo area ya Chebukube, ukitoka town sasa kuja Kanduyi, unaona maduka iko kule na kule, waliwacha road reserve. Hiyo ndio uzuri ya watu yetu, they don't encroach on the road reserve. So hiyo road reserve wenyewe ukiangalia hiyo road reserve iliwachwa hivyo kwa nini? Siliwachwa yule planner mwenye aliplan alikuwa ameplan kuwa hapa kutakuwa na dual carriageway siku moja. So maybe it's the time to build it.